Tuzo yako ya ngapi tangu umeanza kazi zako za filamu hapa nchini?
Tuzo yangu ya pili. Ya kwanza nilipata mwaka 2005, Risasi Award.
Sawa, na how proud you are kuweza kuwa na tuzo nyingine ya pili kwenye filamu, na ukitutangazia pia ni mwaka wa 40 kwenye miaka yako hapa duniani.
Furaha yangu ni kubwa kwa kweli. Yaani hiyo haiwezi kuielezea hivi ukaielewa. Lakini kwenye nafsi yangu nina furaha kubwa sana. Kwa sababu nahisi ni wakati wangu. Mimi sasa hivi ni mama. Nimevuka kwenye ile stage ya usichana, ni mama. Sasa huko kwingine naendelea kwenda kuwa bibi. Hebu niambie kama sijapata kipindi hiki, ni muda gani tena mwingine? Nashukuru sana nimepata kwa muda mwafaka. Nashukuru sana. Sana sana.
Riyama alikuwa anachelewa wapi, alikuwa anakwama wapi, alikuwa anafeli wapi kuweza kuzipata hizi tuzo kipindi chote hiki hapa mpaka kuja mwaka huu au akiwa na miaka 40?
Sidhani kama ilikuwa ni tatizo ni kufeli. Sitaki kuamini hilo kwa tatizo ni kufeli. Kama ingekuwa tatizo ni kufeli, sifikiri kama ingewezekana kuingia kwenye nominees katika tuzo nyingi. Lakini inategemeana. Ndio tunasema kila kitu wakati, basi ukipita tunaacha upite. Ila ukipata kitu kwa wakati sahihi inapendeza zaidi.
Ni historia na Mona Lisa ulistahili au kuna nini kimejificha katika upatikanaji wa tuzo yako hii hapa? Maana tumepata kufahamu pia kuna historia fulani hivi ambayo umetoka nayo mbali wewe na Mona Lisa pia.
Wewe mwenyewe ukiangalia unaonaje? Labda ukiangalia utajua msanii Riyama Ally, wewe unaonaje? Kwa sababu sifanyi kazi nchini, tunafanya kazi East Africa. Nishafanya tamthilia mpaka Kenya. Wananiamini mpaka nchi jirani. Kwa hiyo wewe utakuwa umeelewa. Na kingine ni kuwa unaweza kuwa msanii mzuri. Tuzo wakati mwingine pia huwa zinakuwa na bahati. Naweza kuwa kipindi kile aliyefanya kazi vizuri ndio akapata tuzo ile. Na wewe ukawa huko lakini hujafanya vizuri kipindi kile. Kwa hiyo yote yanategemeana. Au hujapeleka kazi kabisa, au hujafanya kazi kabisa. Kwa hiyo yanategemeana.
Zimekuwa ni za kipindi kirefu pia, hata kwenye Bongo Flava tumeziona zimepotea kabisa. Thamani hii ambayo mmepewa pia wanawake, unaweza ukaizungumziaje na wito wako pia kwa serikali ni upi?
Thamani hii ni kubwa kwa sababu kwanza mwanamke ni mama. Na kama inavyojulikana nguvu za mwanamke, nenda kuna muda mwanamke unachoka kwa sababu pia sisi tunajifungua. Uzazi pia unatuchosha wakati mwingine. Kwa hiyo nguvu ya mwanamke inapothaminiwa, aisee, ni baraka kubwa. Mwanamke ni mama, mwanamke ni dunia. Kwa sababu hakuna ambaye aliyezaliwa akasema akakutwa tu au akafanywaje. Kuna vitu vinatengenezwa kidunia, lakini tunachoweza kusema ni kwamba mama ndio dunia. Mama anajaza ulimwengu. Mungu anampa mama baraka ya malaika, mtoto anazaa, tunazaliwa, tunazaliana, tunazaa. Kwa hiyo mama ni baraka. Unapompa heshima mama, ukamthamini mwanamke, basi jue kabisa umethamini dunia.
Na pozi ambalo litaenda kupigiwa picha ya tuzo hii hapa litakuwa ni lipi? Lile ambalo tumelizoea au?
Lolote lile, yani wewe tegemea lolote lile, vyovyote vile. Utaiona Insta, utaiona kwenye maisha yangu yote, na ukumbini ndio inaenda kukaa kwenye nafasi yake hii. Hii itakaa kila sehemu, tegemea ukumbini, chumbani kwangu, kabatini. Yani wewe tegemea siku yote, kokote ukiona unaifungua, jua ni thamani yangu.
Lakini la mwisho, mastaa wengi wamekuwa sio kawaida kuweka wazi umri wao, hasa kwenye public kama hivi. Wakiulizwa umezaliwa mwaka gani wanakuwa wanaficha. Lakini wewe kwako nini kimekupa pia nguvu ya kusema kwamba mimi nina miaka fulani kwenye public?
Mimi sijawahi kuficha miaka yangu, kwa sababu siwezi kuficha miaka yangu. Nimeishi na watu, nimezaliwa, nimecheza na watu, nimekuwa na watu. Watu wengine nikiwaambia wanakataa, ambao wametujuana tu hivi. Lakini ni kweli mimi nimezaliwa 79 mwezi wa 9 tarehe 11, September 11, na kila siku birthday yangu ni siku moja tu hiyo hiyo. Na ni kweli natimia miaka 40. Kinabadilika nini au kinakuwa tofauti ni kipi hapo? Ni mimi Riyama. Kwa sababu hata nikificha leo, nikifa utajua kaburi langu litaandikwa, hakutaandikwa kitu tofauti. Kwa nini nikakupe question mark wakati mimi siko duniani? Na ndio maana huwa napenda kila kitu changu kikawa wazi. Nikiwa na mpenzi, mume wangu, maisha yangu, naishi free kabisa. Ni mimi, sitengenezi maisha. Naishi kwa kiasi changu ambacho Mungu amenijalia. Mimi ni Riyama na mwaka huu natimiza miaka 40 mwezi wa 9 tarehe 11. Sina baki wa Riyama. Wewe ukiona mzee, mimi ndio kwanza, sababu ng'ombe hazeeki maini, damu inachemka. Wanasema fikra, akili huaga haizeki. Kichwa cha mtu kinabaki kuwa cha mtu tu.
Mwili ili ni kama jumba. Kesho kutwa nikiamua kufanya mazoezi nitakuwa kama modo au miss. Lakini sichukii unene wangu, ingawa nitafanya kwa afya, lakini sio kwamba sijawahi kuchukia, kwa sababu Mungu aliumba wembamba akaumba wanene. Na ndio maana kuna watu wanapakia, wanafukia, lakini hawanenepi kwa sababu mifupa yao waliumbwa tayari kuwa ni wembamba. Umenielewa?
Shukuru sana, asante kwa time yako na hongera pia kwa
Karibu sana, karibu sana. Asante, asante zaidi.